Waziri Mkuu Mizengo Pinda amechangisha milioni 31.5 ikiwa ni fedha taslim na ahadi kwa ajili ya ukarabati wa Kanisa Katoliki la Mashahidi wa Uganda la Magomeni jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waumini wa kanisa hilo hii leo, Waziri Mkuu ameusifu uongozi wa Kanisa Katoliki la Magomeni kwa kuamua kufanya upanuzi wa kanisa hilo ili liweze kuhudumia waumini wengi zaidi.
Mmewaza jambo zuri, mmeitazama Magomeni miaka 50 100 ijayo, na baba padre ananiambia miaka miwili mnaadhimisha miaka mingapi? 50. Kwa hiyo sasa mna miaka 48, wakati mzuri mzuri sana. Sasa ni kweli kazi kubwa hii, sio ndogo, sio ndogo. Lakini waumini wenzangu, nataka niwaambieni, hata Roma yenyewe mnayoiona leo haikujengwa kwa siku moja. Rome was not built in one day. Ukienda leo ndio mnaiona Roma. Ala, si. Yaani ukienda Roma pale, la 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 la. Wewe unafikiri ya siku moja imechukua miaka.
Waziri Mkuu Pinda amewasisitizia waumini hao kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa sababu hakuna sadaka ambayo ni ndogo. Mapema akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na waumini hao, Baba Paroko wa kanisa hilo Padri Sixfrius Rwechungura amesema wameanza kazi ya ukarabati tangu Agasti 15, 2011 na kwamba hadi sasa wamekwisha kusanya shilingi milioni 350 iliyotokana na nguvu za waumini wenyewe bila msaada kutoka nje. Katika harambee hiyo, Waziri Mkuu Pinda na mkewe Mama Tunu Pinda waliahidi kuchangia shilingi milioni 10 na kutoa shilingi milioni 2 za kianzio. Serikali wilayani Mbozi imepiga marufuku wananchi kufanya shughuli zozote za kibinadamu katika chanzo cha maji kikuu cha Lukululu katika kata Mlangali, chanzo ambacho ni tegemeo la maji kwa wananchi wa vijiji 13 wilayani humo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Eric Ambakisye Minga amepiga marufuku hiyo wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maji, maadhimisho ambayo yameenda sambamba na urejeshwaji wa uoto wa asili kuzunguka chanzo hicho cha maji kwa kupanda miti. Tuungane na Hosia Cheyo kwa taarifa zaidi.
Maadhimisho ya wiki ya maji wilayani Mbozi mkoani Mbeya yamezinduliwa kwa kukinusuru chanzo cha maji cha Lukululu ambacho kimeharibiwa kwa wananchi kukata miti, kufanya shughuli za kilimo na kulisha mifugo kuzunguka chanzo hiki na kusababisha upungufu wa maji katika maeneo haya.
Sasa ni agizo kwamba moja, lazima watu walinde vyanzo vya maji kwa kuto kufanya shughuli za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kulima, kwa maana waanze kulima nje ya zile mita 60 ambazo zipo kisheria. Lakini vile vile tunazuia kabisa kuchunga mifugo katika maeneo ya vyanzo vya maji. Tumeanzisha vikundi mbalimbali katika maeneo yetu haya. Kuna kikundi kinaitwa Jua Bomzi ambao jukumu lake kubwa ni kulinda hivi vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji si vya hapa tu na maeneo mengine.
Pamoja na marufuku hii, tayari Wizara ya Maji imeliona tatizo hili la uharibifu wa chanzo hiki cha maji cha Lukululu. Tayari shilingi zaidi ya milioni 100 zimeelekezwa kuimarisha chanzo hiki.
Hizo shilingi 100 katika utekelezaji wake ndio tumeanza na kujenga chanzo cha maji ambacho ndio unavyokiona sasa hivi, ndugu mtangazaji, kununua mabomba ya kulaza kilomita 7 ambayo mtaro wake ndio umeanza kuchimbwa ambao wa kilomita 7, kujenga tenki la maji ambayo inatakiwa kuanza baada ya utaratibu wote wa manunuzi kukamilika, ambao ushakamilika ni kiasi ya kusaini mkataba tu, mkandarasi wa kujenga hilo tenki ambao ulikuwa na uwezo wa kutunza maji mita cube 50, na kujenga kukinga maji ya kuweza kuzuia uharibifu wa chanzo cha maji pindi panapokuwa na mafuriko.
Ilani ya kutofanya shughuli zozote za kibinadamu katika maeneo haya zimewekwa, huku baadhi ya wananchi wanaotegemea maji katika chanzo hiki cha Lukululu wakatoa ahadi ya uhakika kwa ulinzi.
Na sisi wote tutashirikiana pamoja kwa sababu hii ni ndio maji yetu sisi wananchi, umetuletea sisi wananchi.
Kwa kweli kama upande wa serikali Tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji kwa sababu tunajua maji ni uhai.
Kutoka hapa Mbozi mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.